Imeanza kampeni ya kutoa hamasisho kwa wakulima na wafugaji ili kuweza kudhibiti visa vya magonjwa yanayoathiri mifugo. Hii ni baada ya vyanzo vya maji kukauka katika eneo bunge la Kabondo Kasipul. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa kilimo katika eneo bunge la Kabondo Kasipul, kaunti ya Homa Bay, Gavana Gladys Wanga amesisitiza kuwa kaunti hiyo itaweka mikakati ya kuwakimu wakulima na mifugo wakati kuna uhaba wa maji. Vilevile kituo cha kuwapa mifugo dawa pia kimewekezwa ili kudhibiti vifo vya mifugo.
Neno koso
Ang'o miyo ma nying gi to ang' adhi asetgi kama ng'eny. Koro nyako.
Namba 1 okelo dhok ka, ineno koso ok ineno? Mano wach ma nyaka ineno gi.
Jok ma megi pod ni oko, please. Ka in yamo mondo ing'e kama iluwo. Erokamano ahinya.
Chungura chunga wafua yabie kae jatelo.
Drought is also a challenge. Like now, there is no water for animals to drink. So we are also appealing for the government to dig for us some dams which can help us during dry season, where our animals can get water. And after they have taken this dry grass, they get thirsty so much.
This is going to be a county-wide exercise, and we are targeting 206,000 livestock. We are specifically vaccinating cows this time round. We will come back on another round to vaccinate the other livestock that we have, but today we are specifically targeting the cows.
It is an initiative of the national and county government, and I'd like to encourage our farmers wherever they are that this vaccination is heavily subsidized by the government, our governments, the county and national governments, and therefore the part left for the farmer is a very small part. I think it's 50 shillings, but the vaccine is 160 shillings. So a big part of it has already been paid for, so by the county. So the farmers should just do the 50 shillings and make sure that we vaccinate, because if some animals are vaccinated and others are not vaccinated, and this is a transmittable disease, then we will be doing nothing. It will be zero work.
Na tukiacha